Machele anafanya kazi kwa sababu nikikutembeza katika zile shule ambazo amezijenga shule 30, Machele amejenga shule 21 mpaka sasa. Amefanya renovate na kuna ametengeneza toilet, ametengeneza kituo cha polisi. Sisi kama watu wa Mvita tunamuunga mkono Mheshimiwa Muhammad Sudi Machele. Kuna kijana mmoja hapa mkorofi mkorofi asema Machele azungumzi bunge. Tukija tukutembeza kwenye miradi yake, wewe mwenyewe utasema ah, kumbe mimi nilikuwa naambiwa maneno ya kirongo. Machele anafanya kazi. Machele vile unavyomwona Oscar Sudi kila Jumamosi, Jumapili yuko na wananchi wake katika eneo bunge la Mvita. Amejenga skuli ya Mvita, amejenga Mbaraki, amejenga Pakistani, na sasa anaanza kuwasomesha vijana mambo ya schemes. Kwa hivyo Machele ni mchapakazi. Wacha kuzungumza maneno yako huko Jacaranda, kuja hapa Mvita uone Machele vile anavyofanya kazi. Mheshimiwa Muhammad Sudi Machele miaka 100.
Sasa je, ni kwa nini Machele waongeange bungeni labda?
Machele anafanya kazi kwa sababu nikikutembeza katika zile shule ambazo amezijenga shule 30, Machele amejenga shule 21 mpaka sasa. Amefanya renovate na kuna ametengeneza toilet, ametengeneza kituo cha polisi, amewasomesha vijana Bandari College, amewatolea vijana leseni. Mheshimiwa Muhammad Sudi Machele ni mchapakazi.
Labda 2027 unamuona vipi?
Mungu akitujalia 2027 hana mpinzani kabisa Muhammad Sudi Machele.
Ushirikiano wake na gavana labda siasa za Mombasa ataziweza kweli Machele?
Muhammad anafanya kazi na gavana bega kwa bega, anafanya kazi na serikali kuu bega kwa bega. Muhammad Sudi Machele ni mchapakazi. Muhammad twamuhesabu sisi ni mbunge wetu, Mungu akitujalia 2027.
Labda kwa wale watu ambao wanamuita Machele bubu, unaweza waambiaje?
Kama Machele ni bubu, twende nikupeleke zile sehemu ambazo alizofanya kazi, nikuchukue video, nirushe hii video kwa mitandao uone kazi Machele anoifanya Mvita.
Unaweza waambiaje?
Kwa hivyo Machele mimi namuunga mkono na familia yangu na marafiki zangu 100%.
Labda muda wamtetea, labda watoka kule ama unaiona mambo ambayo anafanya.
Kwa sababu Machele mimi namtetea, nikienda katika ofisi yake ya basari naona makabila yote yanapewa basari. Makabila achagui kabisa. Makabila yote ambayo yako pale eneo bunge la Mvita ambayo ni cosmopolitan eneo bunge la Mvita, hakuna kabila Machele ambayo yualiacha nje. Kila kabila linapewa basari na kila kabila yuhakikisha vile vitu ambavyo vinavyotoka kwa governor, kwa serikali kuu, wale wananchi wake wanavipata.
Labda ungempendekeza je akitoka kwa UMCA eneo wapi?
Machele akitoka ubunge, Mungu akitujalia, akitoka ubunge tunakwenda katika ugavana, na hiyo kwa uwezo wa Mungu, si kwa uwerevu wetu, kwa uwezo wa Mungu.
Ni ubunge.
Kwa uwezo wa Mungu Machele atakuwa gavana wa Mombasa County insha Allah, kwa rehema Mwenyezi Mungu na baraka za wazazi wake.